Mfuko wa uchangiaji wa hiari ZSSF umeandaa mashindano ya mpira ya miguu kwa kuanzia na mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo inatarajiwa kuanza Novemba 15 na fainali kumalizikia Disemba 14. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Bi Sabra Issa Machano wakati akikabidhi mipira na jezi kwa timu zilizoshiriki katika mashindano hayo, na amesema ameanza na mkoa huo kwa sababu ndipo walipo wanachama wengi wa mfuko huo na wanajipanga kuandaa mashindano hayo kwa Unguja na Pemba ili kukuza vipaji kwa vijana na kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuendeleza michezo. Mashindano hayo yanakwenda sambamba na tamasha la wajasiriamali litakalofanyika katika viwanja vya ZSSF Kariakoo. Watakabidhiwa zawadi kiwanjani hapo.
ZSSF kupitia mfuko wa hiari imeamua kuanzisha mashindano haya ya mkoa kwa timu za mpira, na kwa mwaka huu kwa kipindi hichi tunaanza na mkoa wa Kaskazini, timu zote za Kaskazini A na B, ambayo mashindano hayo yanategemea kuanza tarehe 15 mwezi Novemba, na kilele chake mshindi wetu tutakuwa tushamjua tarehe 15 mwezi wa Disemba. Kwa kweli ZSSF ni kwa ajili ya watu wote, na ndio maana kikawaida mfuko ambao ulizoeleka ni ule mfuko wa lazima kwa wafanyakazi ambao wako katika ajira iliyo rasmi. Lakini ZSSF katika mwaka 2015 ilianzisha mfuko wa hiari ambao ni kwa ajili ya watu ambao hawako katika mfuko, hawako katika ajira iliyo rasmi. Kwa hivyo kwa kweli ukwasi wa ZSSF, fedha za ZSSF zinatokana na michango ya wanachama wake. Kwa hiyo zile fedha zikija ZSSF tukizikusanya, tunaendelea kuzikuza na kuziwekeza, na ndipo mfuko unapoendelea kukua. Kwa hiyo ZSSF ni watu wote, na ndio maana kwa kupitia mfuko wa hiari, kwa vile hii inalenga watu ambao hawako katika ajira rasmi, tuna matamasha au mambo tofauti huenda moja kwa moja kwenye jamii ambayo tunategemea wafaidike na mfuko huu. Kwa hiyo kwa mara hii ya kwanza mwaka huu tunakwenda kwenye mambo ya mpira, kwenye michezo, kwani michezo tunaitikia pia kauli mbiu ya Rais ambayo imetuhimiza sana kuingia kwenye michezo na kuwa tuwe active. Lakini vile vile ZSSF tuna tamasha la wajasiriamali ambalo linategemewa kufanya Disemba, ambalo litaendelea mwezi wa 12. Kufanya kila kitu yenyewe, lakini kuna watu katika jamii tayari wana harakati kubwa na wamejipanga vizuri. Kama hii leo tunaona ZFF wanawajua timu kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye majimbo. Kwa hiyo kwa kupitia wao na njia ile ZSSF inaungana nao pamoja kuwapa nguvu katika pirika zao. Na huo ndo mfumo ambao mfuko wa hiari utaendelea kuifika jamii moja kwa moja kupitia taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na ile jamii husika.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha mpira wa miguu ZFF mkoa ndugu Juma Saidi Mohamed ameahidi kusimamia vyema mashindano hayo ili yalete tija kwa vijana.
Kwa kutambua umuhimu wa mkoa wa Kaskazini Unguja katika masuala ya michezo, kwani Kaskazini Unguja ndio source au ndio chanzo cha vipaji vya Zanzibar hii, na sisi tunasema kwamba tutacheza mpira na vile vipaji vinavyohitajika basi vitaonekana katika majimbo yetu ya Kaskazini, na mtajenga imani na sisi kwamba Kaskazini ndio mpira ulikoanzia.
Unakubali?
Naye mmoja wa washiriki wa mashindano hayo kwa niaba ya vilabu vyote wameshukuru sana ZSSF kwa kuanzisha mashindano hayo, kwani vijana watapata kushirikiana na kuungana kupitia mashindano hayo na kuahidi kuonyesha mchuano wa nguvu ndani yake.
Kwa niaba ya vilabu vyote tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa ZSSF kwa kuanzisha haya mashindano. Lengo kubwa la mashindano haya kwa ninavyofahamu mimi ni kuwaunganisha vijana, na sisi kama wana Kaskazini ni bahati iliyoje kupitia kwetu, tupo tayari na tutaonesha mchuano wa nguvu.
Aidha, amekabidhi zawadi kwa washiriki hao ikiwemo jezi, mipira pamoja na nyavu kwa timu 9 za mkoa wa Kaskazini.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Zanzibar24 kwa habari na matukio.